Yes, bana, mambo vipi? Siku ya leo Diamond Platnumz ameamua kuwajia juu distributor au wasambazaji wa muziki ambao ni ZIIKI. Hii ni baada ya ZIIKI kuzuia wimbo wa Kibango kwa Lavalava kuweza kutoka leo. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz alianza kupromoti wimbo wa Kibango kwa Lavalava kwenye show ambayo aliifanya kule Pangani. Sasa siku ya leo Aprili 19 ndio ilikuwa siku rasmi kabisa kuweza kuuachia huo wimbo, lakini ZIIKI wameweza kuzuia huo wimbo. Sasa na kinukuu kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake akiwajia juu ZIIKI. Ni masikitiko kuona kampuni ya ZIIKI inazuia wimbo wa Lavalava Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanaoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Toka kuwakatalia ZIIKI kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali kama ilivyokuwa awali, yani distributor. ZIIKI wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. ZIIKI imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. ZIIKI wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutaupandisha wimbo wa Lavalava Kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inayohatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetulazimu kuanza kulishughulikia rasmi jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Wasafi inawakumbusha ZIIKI kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, inafahamu taratibu sahihi za utoaji wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndiyo mnufaika ama mhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachofanya, na ndio maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi na makubwa licha ya vipingamizi vingi ilivyokuwa ikiwekewa na ZIIKI kwenye utoaji wa nyimbo zake. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza kuandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake.